Wow, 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 wow. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Kachumbari, sijachoka bado mama, sijachoka na kuambia kuwa nakupenda. Nitaendelea kukusumbua kama ninavyokusumbua hivi. Naomba tu nikubalie mama. Mimi nakuelewa sana.
Hivi wewe unataka mtu aongee vipi ili umuelewe? Umeshanifuata zaidi ya mara mbili, nimekwambia siwezi kuwa na wewe na sitokuwa na wewe kwa sababu wewe sio level zangu. Bado uelewi?
Nisikilize. Mimi ni mtu mmoja ambaye nafahamu vitu vingi sana kukuhusu wewe. Kwa hiyo wewe endelea kurukaruka kama maharage. Na sheria ya maharage ili yaive, basi lazima yarukeruke. Kwa hiyo endelea kurukaruka hivyo hivyo. Itafikia hatua nitakuja nitakudonyoa tu. Nitakudonyoa mama, wewe endelea kurukaruka. Hii nakuapia. Lazima nitoke katika himaya yangu.
Kwani unajua nini kuhusu mimi? Maana hapo sijakuelewa.
Kachumbari, licha ya hayo yote niliyokuambia, mimi naomba ufahamu kuwa mimi nakupenda sana. Tena sana. Na sio kwamba nakutishia, hapana, sikutishi. Ila nakuambia kwa sababu nina maumivu moyoni mwangu. Siwezi kuvumilia kuendelea kuumia kwa sababu yako. Kwa sababu kama upendo unaambiwa kama unampenda mtu basi bora umueleze, na si kukaa na upendo wako moyoni. Utaendelea kuteseka, mwisho wa siku utakufa nao. Mimi nakuelewa sana.
Mimi najua haunipendi. Kwa sababu ungekuwa wewe unanipenda mimi, basi ungekuwa unasikiza ni kitu gani ambacho mimi nakitaka. Lakini kwa sababu wewe haunipendi, ndio maana unakuwa una force, unapenda kona kona. Hebu achana na mimi wewe.
Za saizi dada?
Safi, mzima Sada?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu ni mzima kabisa.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Maana nilikuwa nakuja huko kwako.
Haya, niambie kuna taarifa gani tena?
Mimi ni ugomvi ule ule bado na mume wangu kuhusu mdogo wako Pina kuniharibia ndoa yangu. Kinacho nyuma zaidi, mume wangu amenitamkia kwa kinywa chake kwamba anataka kumuoa mdogo wako. Hiyo imeniuma sana. Nikaona nije tena kwako ili nikufikishie huu ujumbe, umkanye mdogo wako. Asije akaingia kwenye ndoa yangu, ataniharibia maisha yangu. Mume wangu bado nampenda na bado namhitaji.
Pole sana Sada. Mimi niliongea na mume wako na akaniambia kwa mdomo wake anataka kumuoa Pina awe mke wa pili. Nilistaajabu, nikaongea naye vitu vingi sana, lakini msimamo wake ulibaki pale pale kuwa anataka kumuoa Pina. Na hata Pina nimeongea naye sana kuhusu hili jambo, lakini hanielewi. Ila nikutie moyo, nitajaribu kuzungumza naye kwa mara ya pili, huenda akabadilisha mawazo yake.
Nakuomba dada yangu, msii mdogo wako na mkanye asije akarudia tena kutembea na mume wangu. Mume anauma tena sana. Nadhani dada yangu unajua. Na ile ndio furaha yangu na faraja yangu. Tumetoka mbali na mume wangu. Kwa nini iwe yeye? Na wasiwe wengine? Na kwa nini iwe mimi? Kwa nini wasiwe wao?
Nakuelewa sana mdogo wangu, sababu maumivu ya ndoa ninayajua, na mimi sipendi kuona unaingia katika hali ngumu ya mawazo. Nikuombe Sada, uende nyumbani ukapumzike, na kuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na nitamwomba Mungu wangu anisaidie ili abadilishe mawazo ya Pina. Sipendi kuona ukiwa katika hali kama hiyo. Mume anauma, maumivu yake ni makali sana.
Sawa dada yangu. Nashukuru ukifanya hilo.
Mrembo, mambo?
Safi tu, vipi?
Samahani. Sijui unanikumbuka? Mimi ni rafiki yake na Gamba. Kuna siku tulikutana njiani ukiwa na Gamba.
Sura sio ngeni kama inanijia vile. Sema achana nayo. Hakuna kitu kilichoharibika. Kuna jambo gani?
Imekuwa ni kama bahati vile mimi kuonana na wewe. Maana toka siku ile nilivutiwa sana na wewe. Nikawa najiuliza, mrembo kama huyu nitamuona wapi tena ili nizungumze na wewe.
Samahani, sijakuelewa. Umevutiwa na mimi? Unamaanisha nini?
Nimekupenda na nitafurahi sana kama nitakuwa na wewe. Na nitajihisi mwanaume mwenye bahati sana kumiliki mwanamke mrembo kama wewe. Tafadhali, naomba pokea ombi langu.
Pole sana, kwa sababu tayari nina mtu. Kwa hiyo haina haja.
Naelewa kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, huwezi kukosa mwanaume. Lakini hata mimi pia nimekupenda. Unaweza nipa nafasi yangu nikaicheza vizuri tu. Mapenzi ni kama script ya filamu. Kila mwigizaji ana uhusika wake. Hivyo sioni sababu ya wewe kunikataa mama. Naelewa huwa mnapata wakati mgumu sana kuamini neno nakupenda. Ila ngoja nikupe nafasi ya kujifikiria, kisha utanipatia jibu.
Sawa, acha nikifikirie, nitakupatia jibu.
Basi sawa, lakini si vibaya kama utanipatia namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana. 0 0 6
06 15
15.
60 88 05.
Hivi dada Nika, shemeji Boni anaendeleaje? Maana kwanzia umefika sijakusikia hata ukimzungumzia.
Kiukweli yule mwanaume ni kichefuchefu sana, sitaki hata kumsikia.
Inaonekana umekuta jambo kubwa, maana sio kwa majibu yao unayonijibu.
Kiukweli mahusiano ya sasa ni changamoto sana. Mwanaume unampata hakuhudumii, hakuthamini, hajali hata upendo wako. Japokuwa nilimvumilia sana Boni, lakini kwa sasa hapana, acha tu nitafute maisha mengine.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni umemwacha au umempumzisha?
Ndio nimemwacha hivyo. Sasa hivi atabaki tu kunisikia, hatokaa akaniona tena. Acha niangalie maisha yangu kwa sasa.
Pole sana dada Nika, kiukweli mahusiano ni changamoto. Mimi mwenzio unavyoniona hapa, bado niko na gambangu, japokuwa hana pesa, ila ananipenda sana na ndio maana naendelea kuwa naye.
Hayo ndio mahusiano sasa. Na mimi natamani siku moja nipate mwanaume atakayenithamini, atakayenionyesha upendo wa dhati, na mimi nijisikie furaha.
Utapata tu dada yangu, mbona wanaume wako wengi sana? Tena utampata zaidi ya Boni. Atakupenda, atakujali na kukuthamini pia. Kwenye hilo ondoa shaka.
Udugu wangu Sada, na muda mrefu sijakuona. Umepotea kweli yani, au ndoa imekubana?
Amna shoga yangu, nimeona tu nimeboreka nyumbani nikaona nje nitembee mitaa ya kwenu. Alafu unazungumzia kuhusu hiyo ndoa. Yaani hapo kuna ndoa, kuna ndoano.
Unamaanisha nini shoga yangu?
Yaani mume wangu siku hizi amebadilika sana, nashindwa hata kumuelewa. Maana ananipiga matukio kila kukicha.
Matukio unamaanisha nini?
Tukio la kwanza, nimemfumania mume wangu. Ameniletea mwanamke chumbani kwangu kwenye kitanda cha kwangu mimi. Nikasema sio shida, labda amegafilika tu dharura, nikamsamehe. Tukio la pili, amelala nje ya nyumba yake. Inafikia hatua mume wangu ananitamkia kwa kinywa chake kwamba anataka kuoa mke wa pili. Tena huyo huyo nilomfumania. Hivi hata kama wewe shoga yangu, hiyo ndoa tunaweza kuitamani kweli? Kichwa changu chote kimevurugika. Sijui nianze wapi, niishie wapi. Ila nilijaribu kwenda kwa wifi yangu, lakini wifi yangu pia amenishauri upumbavu. Yaani naona yeye na kaka yake Lao hilo moja.
Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Kuna sehemu nitakupeleka kwa mganga.
Kwa mganga?
Nataka tukamfanyie kitu akagombane na huyo mtu arudi kwako, na atakusikiliza kila kitu utakachomwambia. Hawezi kuchomoa.
Sasa huyo mganga tunampata wapi? Maana shoga yangu mimi na mambo hayo tofauti kabisa.
Wewe kila kitu niachie mimi. Nitakupeleka maana kuna mtu nafahamiana naye atakusaidia.
Sawa.
Vipi Nibra? Naona wito wako utakuwa sio bure, utakuwa na jambo.
Kwa nini nasema hivyo?
Nakujua wewe ni mzee wa mipango mingi. Nipe mpango ulioniitia.
Ni kweli nina jambo. Kuna dili nataka tufanye. Na najua wewe utaliweza kwa sababu huyo mtu ambaye nataka tumfanyie kitu wewe unamuweza na ni mtu wako karibu sana.
Dili gani hilo? Na huyo mtu ni nani? Na huo mpango ukoje?
Mimi namuhitaji sana Kachumbali. Namuelewa sana. Ila amekuwa mgumu mno kunikubali. Sasa kuna kitu nataka tumfanyie ili niweze kumnasa katika mtego wangu vizuri.
Kwa hiyo wewe unaona mimi nafaidi sana, si ndio? Wewe si unajua ile ni mboga yangu. Unataka kula ninapokula mimi, chakula ninachokula mimi na wewe unataka kula.
Sailata, naelewa. Ila ulaji wangu mimi na wewe tofauti. Wewe umezoea kula kwa uma na kijiko, ila mimi nakula kwa mikono. Kwa hiyo haina shida hapo. Cha msingi nifanye deal, mimi nikupatie pesa.
Hapo penye pesa, hapo ndo penyewe. Hebu nielekeze, unataka tufanyeje au nifanyeje ili umpate?
Mimi ninachotaka umrekodi video wakati mpo kwenye ulaji wa chakula chenu. Halafu hizo video unipatie mimi. Najua nikizipata hizo video hatakuwa na ujanja wa kunikataa tena. Wewe cha msingi fanya hilo deal, alafu pesa yako ipo.
Sasa sikia, nitafanya, ila sitarekodi kwenye simu yangu, tutajirekodi kwenye simu yake, alafu nitakupanga wewe uandae mpango jinsi ya kupata simu yake, au unaonaje?
Mimi nafikiri hilo ni wazo zuri sana. Hapo utakuwa unaikwepa kesi vizuri sana. Cha msingi fanya hiyo kazi. Pesa ipo.
Basi fresh, sema usizingue, si unanijua mimi.
Hamna noma.
Mambo kaka,
Salama kabisa, unaendeleaje?
naendelea vizuri tu. Vipi, unanikumbuka?
Ndiyo, nakukumbuka. Si ndugu yake Lizi?
Bila shaka ndio mimi. Vipi, unaishi wapi kwani?
Ah, siko mbali na mtaa huu. Ni mtaa tu wa karibu.
Sawa, lakini kutakuwa na ubaya nikapajua unapoishi?
Bila shaka, kupafahamu tu. Unaweza tukaenda.
Kidoti, naona ni muda mrefu sana.
Be.
Kimya kimetawala. Shida ni nini?
Ni kweli hatujaonana muda mrefu sana. Tunajua changamoto za maisha.
Vipi maendeleo?
Maendeleo mazuri.
Ametulia. Safi kabisa.
Ndiyo, anaenda vizuri.
Mimi nilikwambia swala lako dogo sana hilo. Kwa mganga mimi hapa. Cha kubimba namba 95 huwa sichekeshi wala sikopeshi. Nilikwambia atatulia. Nimeona umekuja na mgeni kilingeni kwangu. Unaweza kaniambia ni nani?
Huyu ni rafiki yangu na yeye ana shida pia. Naomba tu umsikilize, umsaidie.
Acha. Karibu sana.
Mganga, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Mume wangu aliniletea mwanamke ndani. Tena nimemfumania kwa macho yangu. Isitoshe mume wangu analala nje. Inaniuma sana mganga. Yaani yote tisa. Imefikia hatua sasa yule mwanamke anataka kumuoa. Mbaya zaidi yule mwanamke namjua. Tena namjua kiundani zaidi. Mganga, naomba iokoe ndoa yangu. Nakuomba sana mganga. Niko chini ya miguu yako. Nitakupa chochote, nitakupa pesa yoyote unayoitaka. Na mbaya zaidi mganga, mimi naona mume wangu na ndugu zake wote lao moja. Nimemshtakia hadi wifi yangu. Naona hana ushirikiano, hayuko upande wangu. Naomba mganga nisaidie. Nisaidie sana.
Sawa, nimekuelewa. Umefika kwa mganga Chakubimba. Kila kitu kitakuwa sawa. Atatulia safi kabisa. Sasa nisikize kwa makini. Wewe unataka tumfanyaje?
Naomba usambaratishe haya mahusiano. Yaani wasikumbukane kabisa. Yaani ikiwezekana yule mwanamke naomba umteketeze katika maisha yake.
Okay. Wait kidogo. Halo. Ngoja nifanye tiba, nitakupigia. Nipo kwenye tiba, elewa. Sawa. Huyu dawa yake ngoja niweke kindege. Sasa nisikilize. Hilo kwangu limeisha. Sawa. Hilo kwangu limeisha, ni kazi ndogo sana hiyo. Mimi nitakupa dawa. Ila kuna masharti. Masharti ya hiyo dawa nitakayokupa, unaenda kuweka kwenye maji ya kunywa. Kisha nyingine unaenda kuweka kwenye maji ya kuoga. Pia iliyobaki unaweka kwenye chakula, kwenye anachokula mume wako. Tumeelewana? Siku ya Jumanne inabidi uje hapa na nazi 7, bila kusahau mishikaki 5, pembeni kuna chips kavu. Alafu kama utaongezea kidogo viudampu udampu pale, pilipili situmiaji, ila kachumbari uwe nayo pembeni. Hiyo yote kwa sababu ya mganga na kwa sababu ya tiba yako. Tumeelewana? Hizo nazi 7 tunakuja kuzifanyia mandingala, kisha unaenda njia panda kufanya kafara. Hiyo kafara ni ya kwenda kusambaratisha.